Today I have a lot of energy. Let us strap on ni kudemolish. Msichana hapa akasema good coming. Strap on ni ya nini?
Niliwaambia.
Hey,
Niliwaambia hayo maneno.
kuna mambo
Sasa uko surprised? Aje sasa?
Vitu yenyewe ndio hiyo sasa, straponi ya mapepo ingine tena.
Na si mko na yeye, mbona uko na wivu?
na venye ulikuwa busy kunitusi hapo ukiniita malaya.
Nimekuwa hiyo muda yote nikiteseka.
Ulienjoy the hot candles on your boobies.
Oh, ja, ja, ja. Mpaka wanachomana.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing because we are on a marathon to 400,000 subscribers. So let's make sure we hit the subscribe button. Okay, and of course, don't forget to like this banger. Na kama kawaida, welcome back to the reunion show. I am still in the Garden of Eden. Niko hapa na familia ya Mr. Luke Bob na mke wake Triza. Na Triza, wewe unaniambia wewe na mume wako mumekuwa kwa ndoa for the last 5 years. Mko na watoto wawili, Mungu amewabariki sana. Mzee, wewe umejiweza kimaisha na sasa mke wako amekuleta hapa siku ya leo kwa sababu according to her you have neglected your duties as her husband. You are not there for the children. Tumefika hapa, inasemekana wewe na your baba, mtu ambaye anakunyoa nywele, na umetuambia unaitwa Christine na unafanya kazi pale, unanyoa wanaume nywele and you are very professional, si ni kweli?
Yes. Ni ukweli.
Lakini tumepitia simu yako because ulishinda ukituambia evidence, evidence, evidence. Ulikuwa unafikiria hatutapitia simu. We have gone through your phone na tumefind out wewe na huyu msichana muko katika, sasa sijui ni what kind of a relationship is that, because that is not professional, okay?
Yes.
Na wewe unatuambia ati huyu mtu hakukuambia ako na mke, so wewe kazi yako ni kutembea hapo na wanaume wa watu.
Ah ah, hiyo sio kazi yangu. Mimi vyenye tulipatana na yeye, venye alini approach, venye nilimwangalia hivi, nilimuuliza mambo ya past yake. Akaanza kuniambia waliachana na bibi yake.
Do you date your clients?
No, not all of them.
How many of them?
I've never dated any of my clients. He was the first, ndio wa kwanza.
Huyu ndo wa kwanza. Aha.
Na nilimpea hiyo chance juu ya venye alikuwa persistence.
Okay. Wewe you don't have someone?
So currently sikuwa na date tukipatana na yeye.
Okay.
Nilikuwa single.
Na sahi?
Sahii naweza sema ni kama tulikuwa na we are building up something with him.
Okay.
Yeah.
Okay. But when we started this conversation, uliona mke wake hapa na ukapretend haumjui, haujui what is going on here. So why were you pretending?
Si ati nilikuwa na pretend in that way.
Because kama ungekuwa wewe ni mtu wake na haujui ako na mke, ungekasirika. Wakati ulisikia kuna mke katika hii ndoa, ungekasirika, but wewe haukukasirika.
Nilikuwa surprised juu nilikuwa nafikiria kwani wananichezea akili ama ni nini, sikuwa kabisa naelewa. Juu hata huyu mama kuna siku tulipatana na yeye akaniomba namba. So hata nilikuwa nafikiria alikuwa ananipigia kama client. So hata nikimpata nilikuwa surprised kusikia ati ni bibi ya huyu. Sikuwa na habari.
Alikuomba namba kama nani, kufanya nini na namba yako?
Alikuwa anataka services zangu zenye huwa na offer za salon.
Okay.
Yeah.
Do you remember ever meeting this lady?
So akini
No. Kwanza usiniite mama, mi si mamako.
but you are mother.
Mi ni mother lakini si mamako.
Si uko na watoto wawili?
Ni watoto wangu lakini si yeye.
Yeah. Kwani
Wacha kukasirika, we ni mama. Na ukishakuwa mama kubali we ni mama. Wacha mahasira mingi.
Mi ni mama ya watoto wangu, si mama ya malaya kama wewe.
Na kwanza hata nasikia vibaya kwanza si venye nimegundua kuwa huyu alikuwa na bibi, mi sikuwa na habari.
Umesikia?
okay.
I'm very sorry, mi
Ulijua ako na bibi.
Aha.
sikuwa najua, sikuwa na habari.
Sorry for yourself.
Mtu uko na miaka ngapi mzee?
Ah, mimi niko na miaka kidogo.
Ah, hebu muangalie huyu mzee with hiyo miaka yake kidogo anakaa kukaa mtu ana mtu.
Aliniambia waliachana na bibi yake, walifanya divorce.
Okay. All right.
Yes.
Okay.
Wewe, do you have kids of your own?
So that's why I was so convinced. Yeah.
Uko na any kids?
Hapana.
Okay, so ndo ulikuwa unaanza maisha na yeye.
Eh.
Okay. Sasa mzee, wewe unajua huyu we can question her the whole day, lakini wewe ndio uko na makosa kubwa kwa sababu wewe ndio uko kwa ndoa, huyu hayuko kwa ndoa na mke wako. You have questions to answer. Na kwanza, first of all, tumekukamata, you did not even apologize.
Lakini umenikazia, si niongee pia kidogo.
Wewe hata hujaomba msamaha kwa mke wako kwa nini?
Ah, mi siwezi omba msamaha. Sasa nitaombaje msamaha vitu vyenye haviwezi badilika?
Okay.
Mwenzangu ananiambia tulale chini, avae kongkong 4 inches, anitembelee kuanzia kwa kichwa mpaka kwa miguu, kwa mgongo huku yote. Nipinduke tena tumbo anitembelee. Mimi pia niamke nimtembelee na huu uzito wote niumize mke wangu itakuwaje? Ni heri niende mtu mtulivu, mtu mpole kama Christine.
Na kwanza mimi sikutaki kwanza, umenikasirisha sana. Ungeniambia uko na bado mko pamoja na bibi yako.
Sasa kukaa tena kukaa.
Mimi mambo yako sitaki kabisa.
Sasa Christine umeanza nini tena hiyo?
Sitaki mambo zako kabisa.
Mimi hakuna vitu kama mimi ni wewe tu ni mimi nataka.
Unafanya nionekane mimi msharati na mimi si wa hizo tabia.
Mimi nataka tu wewe.
Na si ulisema mara ya kwanza
Hey.
Sijaongea na wewe, naongea na huyu.
amdate, ha?
I'm talking to him.
Niko na right ya kuongea. Jue ni mwizi.
I'm talking to him. Huyu ndiye alinikosea. Angeniambia ako na bibi, mimi singejipata kwa hii situation.
Mi siwezi kanyaga mke wangu na kongkong mrefu ya ati kwa sababu ya mapenzi. Ati tuchapane viboko hiyo ya nini?
Hey.
Mi niliona ni heri niende nitafute mtu mtulivu, mtu mpole mwenye atakubali hali yenye tunataka.
Ah. Okay.
Mungu hakuumba ndoa ya kupigana ati ndio mapenzi.
So
Ananiambia ati fanya hivi ndio ati nijisikie sasa nimefika mbinguni. Kwani mimi niko na uwezo gani wa kufanya mwenzangu afike mbinguni tena arudi duniani ati hiyo ni mapenzi? Hayo ni mapenzi yapi?
Unamaanisha nini?
Mimi hakuna kitu kama kongkong ni ya kongkong ni ya kwa sababu wewe kama uelewe, acha nikwambie chenye namaanisha.
Unamaanisha nini kong kong? Kong kong ndio kusema ni?
Mimi mke wangu huyu, acha nikwambie Wanjiku, unajua hujui, tukiwa ushago huko niliwa mke wangu akiwa mpole mtulivu, wacha tukuje tao, wacha aanze kuwatch YouTube, Netflix, aanze kuangalia mambo mengine hapa yenye hata sielewi ni vitu gani. Jioni ananiambia, unajua mzee wangu, wacha nikuonyeshe tuwatch uone vile hii kitu vile mapenzi inafanywa. Sasa mimi nashindwa jameni, hii inatokea wapi? Mimi hata sana huyu mwanamke si amechanganyikiwa. Analeta umapepo, anaenda analeta video yenye watu wamefungwa bwana, wamefungwa kwa miti. Amefungwa mkono, amefungwa mguu, amefungwa shingo, alafu amechukua pegs ameweka
Pegs ameweka wapi?
ameweka kwa chuchu hapo. Eya, mimi nashindwa nifanye nini? Hii yote ni mapenzi.
So anakuonyesha hizo video.
Nikasema ati nimfanyie hivyo ati sasa ndio ajisikie ati ni ndoa inaendelea jameni.
Unataka nionyeshe nani kama si wewe?
Aya, hata kama hivyo mimi hiyo siwezi. Hiyo siwezi.
Si wewe ni bwanangu.
Ilibidi niende nitafute mtu mpole. Kuna swali umeuliza hapo. Ati kwa nini nilidanganya Christine ati sijaoa. Ati sijaoa. Sasa nikuulize, mimi ningeendaje niambie mwenzangu niko na mke na mimi namtaka? Haingewezekana, lazima ningeenda na ukora bwana. Lazima nijipange.
Okay.
Hapo lazima ningejipanga.
First of all, umedanganya hapa. Wakati yeye anasema haukumwambia uko na mke, you insisted na ukasema huyu nilimwambia niko na bibi. Sasa hizi umechange mind.
Sio hiyo nilisema kweli.
So haukumwambia uko na mke, hiyo ni makosa moja. Makosa ya pili. Sasa wewe niulize, mke wako hizi mambo ni mambo za sex, si ni kweli?
Kuna nguo nikivaa ni kama zinanichanganya. Mimi mambo mengine usema, mimi nilisema wapi ati sikumwambia?
Nilisikia ukisema hukumwambia, ukijaribu kujifanya unajitoa kwa makosa.
Ai. Lakini hata hivyo hata mnihoje mfanye nini? Mimi nimependa Christine.
Na sikutaki mimi mambo zako mimi kabisa nimekataa.
Ai, sasa hii mambo gani?
Ngoja kwanza, kwa nini utaki mke wako?
Sitaki stori zako.
Unaruka mke wako hapa kwa sababu yeye anataka umfanyie vitu ambazo ni za kiupepo.
Abadilike. Nilimwambia abadilike, hataki. Hata tunaita wachungaji watu advice abadiliki.
Unataka nani anifanyie hizo vitu kama si wewe?
Kukuweka nini? Ati mapegs.
Naweka mapegs wapi? Unataka nifanyie nani?
Ati nimweke mapegs mwisho wa maziwa. Ati sasa ndiye ajihisi ati hiyo ni ndoa. Hiyo ni ndoa gani? Mimi hiyo hapana, mimi hapana hiyo.
Okay.
Huo ni ushetani kwa nyumba.
So wewe umekuwa ukiavoid kukuwa intimate na mke wako.
Kwa sababu ya hayo.
Okay.
Lakini ninampenda. Ni huu mapepo ndio sitaki.
Ma'am, hizo ni vitu gani yeye anaongea kuhusu?
Ni mambo tu na mapenzi. Na najaribu kumwonyesha mapenzi kama bwanangu, lakini yeye anaona ni kama ni ushetani.
Sasa BDSL hiyo yote ananiletea BDSL.
So ameamua kuniacha na watoto aende kwingine.
Okay. Maybe unaweza ukatuelezea wewe mapenzi yako na mume wako
Yes.
Kabla hajaeleza.
unaitakanga ikuwe aje?
Anakuja amevaa kitu kingine ni mrefu kwa mwili wake. Ati sasa hiyo ndio mapenzi.
Amevaa kitu ingine ati anasema sasa, unajua mke wangu, unajua nitakana wewe, sasa tukifanya uweke kwa hii exhaust sijui nini, alafu sasa ati hiyo ndio mapenzi.
Hebu sijakuelewa, rudia tena.
Ah, mimi hapa oh, wewe navuta waya.
Anavaa kitu mrefu aje?
Anavaa, wacha mrefu kwa miguu, vuta waya, vuta aerial uelewe. Anavaa ati sasa hiyo ndio mapenzi.
Anavaa kitu mrefu kuliko wewe.
Tuelezee, tuelezee.
Si ndio?
Anataka kufanya nini na hiyo?
Ati sasa hiyo ni kama sasa tunaanzia huko, ati hiyo ni kama mfano wa mke kama yeye. Kuna kipira ameleta kinakaa kama yeye.
Okay.
Ati sasa tuanzie hapo, ati tushikane tusimame, ati sasa tupige pii kwa nyumba, sijui tufanye nini, ati hiyo ndio mapenzi. Mimi na tuko na watoto pale.
Na mko na watoto pale. Ndio maana hautaki mapenzi na yeye.
Ai, sasa ni tukipiga pii hata kama ni kwa nyumba huko, na unajua nyumba za tao rumu si ati ni kubwa kama za nyumbani huko.
Aha.
Mimi hiyo ndio nilikataa nikasema hapana.
Okay.
Sasa kwa bahati nzuri wakati nilikuwa nanyolewa nikaona kuna kirembo, kuna bobo mahali mwenye atanielewa.
Acha
Okay.
Akani understand.
nikwambie.
Hiyo ndio sababu.
Mama, wewe unataka
Acha nikwambie.
And I cannot apologize on that.
mupige soma kwa nyumba?
I cannot. I cannot.
Unataka mupige soma kwa nyumba?
Si so mama. Ni ile tu mapenzi kuonyesha bwanako uko romantic, hizo vitu hizo nini tu za kawaida. Lakini ye sijui ana simuelewi hata mimi.
Because nilisikia wewe ukiniambia unataka styles deadly deadly, si ndio? That's what you said.
Yeah. Lakini yeye already anaonyesha amechoka na mimi. Yeah, juu amepata mwingine.
Kuchoka, si kuchoka.
Okay.
Yes.
So hizi styles deadly deadly, because venye ana explain hazi sound kama ni styles za kawaida zenye tunajua.
Anaongezea juu sasa ashapata mwingine.
Umapepo huo.
Wewe amekuacha bila.
Eh. Anioni sasa kama mtu.
Sema ukweli, huku nionyesha YouTube. Ambia saa hii ukweli huyu Wanjiku. Huku nionyesha. Kila siku unaniambia tu tuangalie hiyo.
Si ni vitu za unajua hakuna venye mtu anaweza weka kitu ya nini mbaya kwa YouTube, unaona?
Mtu anauma mwenzake mwili, ati anataka mna niume yake na niume.
Ni zile nini tu ya normal tu.
Ah, hakuna kitu kama
Yeah.
Ati anataka nini?
hiyo. Ati anataka niume. Ati hiyo ndio mapenzi.
Akuume wapi?
Unauma nani? Si anauma hiyo nini ya mapenzi. Mimi hiyo sitaki.
Okay.
I'm very serious on that. Hata vitu normal vitu tuliumbwa na Mungu.
Unataka vitu normal.
Hii.
Huyu anakupatia vitu normal za kawaida.
Mtu natural ana vile tu aliumbwa.
Okay. Hiyo tu ndo wewe unahitaji.
Na ninafurahia, hiyo tu ndio nahitaji. Mimi si kuumbwa kuwa umbwa. He?
Umbwa tena.
Masali ya simba kwa msitu huko unaniletea hapa hivi ati mimi hiyo hapana.
Tena mi ndio umbwa ama unamaanisha nini?
Sio wewe. Nasema hiyo vitu yenye ulikuwa na watch YouTube.
Eh?
YouTube kwanza, first of all, tusiharibia YouTube heshima kwa sababu YouTube inaleta content mzuri mzuri, okay?
Si ndio?
Kuna watu pia wa tabia mbaya.
Kuko na labda hizo mnatoa kwa sites tofauti na YouTube. YouTube hawezi leta mambo mbaya.
Ehe.
Ha? Labda ni kwa ile X-rated content.
Hiyo sasa wacha hapo niombe msamaha.
Acha kugeuza, umesema YouTube.
Aha.
Wacha niombe msamaha hapo. Unajua sasa huenda siku anaelewa vizuri hiyo nini hiyo yenye umesema hiyo.
Okay. Yes.
Sasa hiyo ndio analeta. Ati inaitwa nini?
Hizo X-rated content.
Sasa hiyo X-rated content ndio the best side yake.
Okay. Yeye ako na mambo anafikiria na amekuja akakueleza, si ni kweli?
Sasa ati hiyo ndio ilikuwa ni kwamba ati sasa ajitoemo ushamba ati akue mtao. My friend, vyenye naona kwa nyumba yangu, wewe unasema tu hujui.
Okay. Okay. Before wakati mulipatana hakukuwa hivyo?
Ungekuja she was a very polite msichana. Alikuwa mrembo mpole. Akamwambia mzee uko vipi?
Oh, so saizi mi si mrembo.
Unaendeleaje? Saa hizi ni mrembo amechanganyikiwa. She's exposed to dirty things.
Okay.
That is why anataka nikafanya hivyo na mimi sitaki hayo.
Okay. Wewe utafanya hiyo. Sasa unataka afanye na nani?
Hiyo mimi hapana. Kama angesema atabadilika sawa. Hii sasa kama ni lazima ni hiyo, ai.
Sasa niulize mam, because anasema wewe unataka hizo vitu zote na hakupatii. Si ni kweli? Sasa mtaishi aje kwa hii nyumba if you are not even going to help each other in your sexual desires?
Sasa mi pia itabidi nitafute mtu mwingine nikae na yeye.
Wakukuchapa viboko.
Si ndio? Si wewe uko nawe mwingine?
Mwenye unavalisha sijui nini.
Mbona mi nikose?
Nitoe kwa hiyo conversation yenu juu hii
Mbona mi nikose?
He, wakukushika na mapegs.
mambo yenu hata sielewi, mimi nishajitoa.
Wewe uko na mwingine?
Tuko na yeye kabisa. Mimi sitaki mahusiano yake, yangu na yeye imeishia hapa.
Okay.
We tunza boma yako, tuachane na hivyo, mimi sitaki mstori zako.
Wewe ushaharibu kwa wenyewe, sasa unajitoa.
Mimi sijaharibu, hiyo ndio makosa yake. Kama angeniambia mimi singekuwa mimi sitaki stori zako.
Sasa umesahau mpaka hata gari lenye nilikununulia. Umesahau kila kitu, sasa unaniruka. Na vile roho yangu yote ilikuwa imekuja kwako.
Mimi sitaki kuwa homewrecker wa mtu.
Mimi nitakulaani, sikudanganyi, huwezi niruka.
Unilaani kwa nini?
Hey, na vile nakupenda hivyo.
Ah ah, sitaki stori zako.
Hakuna cha hiyo.
Mimi sitaki mwanaume mdanganyifu.
Hey. Kwanza hata mimi hakuna kitu kama hiyo.
Hey.
Mimi hata wacha nikwambia hutaweza kuniruka mimi.
I'm too young for you.
Nimesema hutaweza. Mimi nakupenda nakupenda na siwezi.
Nitatafuta bwana yangu mwingine. Mimi sitaki kwanza nyumba zenu zenye ziko na drama sijui nini, mko na
Sasa drama tena.
Na siwe ndio hizo madrama zote.
mambo zenu za usharati, sitaki. Sitaki mambo zenu.
Drama ni wewe na yeye ndio umeleta. Eh.
Nimeleta na nini mama?
Ati umeleta na nini?
Mimi sikuwa najua uko. Aliniambia mliachana, mlidivorce actually. Hata alinionyesha divorce paper.
Sasa divorce yenye nilikuwa namaanisha ni ya akili.
Okay.
Sasa unaona mwanaume kama huyu tunaenda na yeye wapi?
Unajua akili
Unaona nasema mimi simtaki.
divorce ya akili, unajua ukidivorce mtu kwa
Ni muongo.
Ni muongo, mambo zenye ana accuse anaekelea bibi yake.
akili ni mbaya sana.
Mimi sitaki mambo zake.
Ai, sasa hii tena tinawekelea.
So wewe kwa nini unaekelea mke wako vitu kujitoa kwa makosa?
Mimi simwekelee, simuulize ndio huyu afanyange hayo maneno. Yena
Unafanyanga hayo maneno?
Mi nafanya ile tu ya kawaida yenye hata wewe najua unajua.
Okay.
Yes.
So hizi vitu anasema ni gani tena?
Yeye ndiye anajua. Maybe ana
niliwaambia kwamba ninaweza leta evidence, lakini kwa sababu tunatoka mbali.
Unaweza enda kwa nyumba ucollect hizo vitu zote zenye amenunua.
Na sinunui mpaka ingine ameandika majina yake. Waacha mambo yenu hiyo ati mnasema ati hakuna vitu normal gani? Si useme ukweli. Mimi nasema ukweli, mnanitaka kunichapa nyinyi nyote. Wakati nasema yeye aseme ukweli hamtaki.
Ushapatikana, ushapatikana, kubali na uombe msamaha.
Mimi siwezi niombe mwanamke msamaha.
Ah, huwezi niomba msamaha.
Kuna kitu kama hiyo.
Huwezi niomba msamaha.
Hata kama umekosea.
Siwezi.
Kwani mwanamke sio mtu?
Ni mtu lakini sasa yeye pia si akubali kubadilisha yale unamwambia.
Okay. Lakini wewe hautaomba because at the end of the day wewe umemkamata na mtu mwingine, haujamkamata na mtu yoyote.
Unajuaje?
So unamshuku.
Ingawa mimi sina tabia ya kushukushuku, hiyo ni yake. Yeye ndio wa kushukushuku. Mimi nashuku vitu gani?
Okay. Hizi vitu umemwaccuse hapa nao ni kama unamshuku pia.
Hiyo ni ya yenye kwa nyumba. They are tangible things.
Okay.
They are visible, you can see. You can't accuse on what you don't. Kwanza messages ndio unaweza accuse mtu, kumbe kuna mtu alimanipulate vitu akakutumia. Lakini real life hivi naona kongkong iko kwa nyumba.
Ako na kongkong ndefu kuliko hizi zangu.
Amenunua ndefu anatembea hivi mpaka huku ati nimkalie nimkanyage hivi. Hiyo mimi siwezi WANJIKU.
Uliambia mzee wako avae kongkong akukalia akutembelea?
Yeye ndiye anajua, achana huyu kujiekelea tu maneno na ananiekelea tu maneno zenye hata sijui anatoa wapi.
Sema ukweli.
Okay.
Hey.
Siku nyingine anavaa viatu inaitwa vuta pumzi na gumboots. Ati sasa anitembelee ndio aonyeshe ati ni mapenzi. Sasa hii nyumba ingefananaje?
Sasa nikuulize, wewe huwezi make fun na mume wako?
You can.
Sasa fani gani?
Sasa ukimake fun, tukicheza ni nini?
Kwa kitanda mtu akutembelee kitanda italiaje?
Yeah, yani anajijazia vitu zake.
Okay.
Yeah.
So
Sisi have fun na mume wangu, tucheze, tufurahie.
Madamu hii kikao hata afadhali tu mnitoe mnilete siku nyingine. Mimi naona hasira zangu zinaweza panda hapa.
Kwa nini zipande?
Utafanya nini zikipanda?
Kwa nini hataka kukubali kwamba alifanya makosa? Mimi tu ndio nakubali.
Kwani makosa iko okay? Sasa niulize makosa yake iko wapi haswa?
Makosa yake ni kuniletea mambo ya mapepo kwa nyumba.
Aha. Na sasa kama hamfanyi hiyo mapepo pamoja, unataka afanye na nani?
Hey. Mimi mambo ya mapepo hapana. Hey. Akiacha hiyo pengine nitafikiria tena.
So in short you are accusing her, unatumia hiyo njia kusema uko na right ya kutoka nje ya ndoa yako. Hakuendangi hivyo.
Pengine inaweza kuwa ni ukweli. Mimi sijui, lakini inaweza kuwa ni ukweli.
Huh? You cannot use this situation kujijustify kutoka nje ya ndoa.
Sasa ningefanya nini?
Si unakaa chini na mtu kama hamtaweza kuelewana, kila mtu anaachana, mnaenda njia zenu. Lakini sasa wewe umetoka nje ya ndoa, umeacha mke, umeacha watoto.
Kukaa chini yote tulikaa. Kukaa chini tumekaa, tumechoka. Hata ni heri sasa kungekuwa na nafasi ya kukaa juu pengine. Chini tumekaa mpaka chini imechoka na sisi.
Okay.
He?
So ndio maana umeamua kuniacha uende kwa
Wewe amua kama watoto ni wangu ama si wangu, wewe ndio unajua. Uamue cha kufanya, lakini mimi hiyo matabia hiyo ya kusema ati kukuja na hiyo mastaili ya sijui na mambo gani ya mapepo kwa nyumba, I don't want that. And I'm serious on that topic. And I'm serious on it, eh? Yeah.
Hiyo ndio itafanya ndoa yenu iharibike.
Itaharibika. Itaharibika. Mimi siwezi kuwa mnyama. I'm serious. Yeah.
Well, ndoa yenu ishaharibika na ni wewe ndio umeiharibu kwa sababu wewe ndio umetoka nje ya ndoa.
If it were not of Kong Kong and the other things she introduced in my own house, I could have not thought about it.
Okay.
Singeanza hii maneno.
So yeye ndo chanzo kubwa cha wewe kutoka nje ya ndoa.
Yeah. Yeye ndio chanzo kubwa, lakini hakuwa apologetic, so hata hakuwa anataka kujali hiyo. Ananiambia it is a must, nikuchape nyaunyo, unichape nyaunyo, ndio tuendeleze na nini mambo ya ndoa.
Na it was a must. Alisema it is a must.
Tena na jicho kali.
Okay. So mara ya kwanza ulikubali, mara ya kwanza kwanza ulikubali.
Sasa wacha tuhesabu, sijui ni mara ya 20, nikasema ai, ikifika ya 30 hii ikifika ya 30 mi kwisha.
Mbona ulikubali?
Nikasema siwezi chapa.
Okay.
Yeah.
So ulikuwa unamchapa, yeye anakuchapa?
Alikuwa ananilazimisha nichape, nikikataa mara ya kwanza ikafika 20. Sijai mchapa. Singeweza chapa kiumbe cha Mungu alichokileta kwa nyumba yangu kama mke wangu wa rohoni ati ni mchape ndio sasa tufanye mapenzi. Ai! How? That one no.
Okay.
Hiyo nakataa.
Sasa niulize before I go back to your wife, because now this is a serious case. If at all we are going to solve mambo yenyu, lazima tutahave kujua shida iko wapi hapa.
Kwanza ingine nilikuwa nimesahau kabla uendelee.
Okay.
Akaenda akanunua pills zingine, alipata mawaidha sijui kutoka wapi. Ati akasema sasa hizi ukimeza, ati sasa ndio utakuwa on the top. Sasa mimi nikashangaa, kwani hii tena imekuwa nini? Mnaniletea dawa za kulevya kwa nyumba? Mimi nikasema hiyo siwezi kumeza.
Alikuletea dawa za kiume.
Hata kumeza ati sasa ati sijui ndio niwe na sijui nguvu, nikashindwa.
Ndio ukuwe na nguvu za kiume.
Kwani tangu tuoane hii nguvu yenye nilikuwa nayo ilikuwa ya kujenga nyumba.
Haufanyangi, ndio maana nilikuletea hizo madawa.
Watoto hao tulipata wapi?
Hiyo ilikuwa kitambo, lakini siku hizi
Ati kitambo, hakuna mambo ya kitambo.
Hebu Christine atuambie juu pia yeye, si mumekuwa na huyu Christine?
Wewe sema ukweli tu hata kama umenikataa.
Sasa nitasema nini jamani?
Mambo yake iko aje? Ako sawa?
Ile time tulikuwa naye si wewe acha kunishautia kwanza na umenikasirisha wewe, unaniaibisha kwanza.
Usifiche, sema tu ukweli. Hiyo sikushauti. Pole mpenzi wangu. Samehe mpenzi wangu.
Unakuja aje kunishautia hapa na kunilazimisha?
Nisamee hiyo kweli nimeongea vibaya. Hayo, mweleze ukweli usidanganye.
Kiukweli bila kumwekelea si mbaya kitandani, ako sawa.
Okay.
Siwezi mlaumu.
Okay.
Alikuwa mzuri, alikuwa ananitreat vizuri. He was a good example of a perfect person.
Okay.
Yeah.
So you are doing normal stuff.
Najua inamuuma, inauma huyu.
Just normal stuff, mi sikuwa freaky freaky.
Okay.
Yes.
Okay. So wewe you don't want freaky freaky.
Ai, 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 ai.
Yenye mke wako analeta kwa nyumba, hiyo ndo hautaki.
Ni kama vita uwanjani.
Ulimletea nini Viagra akunywe?
Namletea juu. Si hiyo, ni ile tu kuna tu ingine ilimletea.
Oh, si hiyo.
Juu nilikuwa na shuku maybe akona shida.
Okay.
Yeah. Kumbe hana shida. Anapeleka energy kwingine.
Okay.
Yes.
So alikunywa ama alikataa?
Sasa hiyo
Alikataa. Yeah.
Uliletewa dawa huku kutumia?
sasa uletewe dawa hujui ni ya nini wewe?
Si unaambiwa ni ya kufanya kazi ya kuservice.
Hii. Dawa nyingine unaweza meza kiti kiko kikubwa hivi, upate kimekuwa kidogo kabisa. Ushindwe kabisa mambo ya maisha, utafanya nini? Mi sitaki hiyo.
Okay.
Hii.
Sasa mam, because mimi hata sija kuelewa vizuri.
Natumai unaelewa chenye nasema. We kiti chako kiko tu sawa kikubwa, ukupe dawa umeze, kiti kiende kikue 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 mpaka kipotee. Mi hiyo hapana.
Okay, hawezi dhubutu.
Hiyo ndio ilifanya nikasema hapana.
Hiyo ndio ilifanya.
Kwa bahati nzuri nikiwa katika kile kinyozi vile niliwaambia, nikapata mwenzangu mmoja mwenye tulielewana.
Sasa wewe unataka kukaa na Christine ama unataka mke wako?
Mimi simtaki, anitoe kwa conversation yake, atengeneze mboma lake.
Okay.
Sina haja na yeye mimi.
Alright. Now mom, I am on to you kwa sababu sasa anasema wewe ndio chanzo cha yeye kutoka nje ya ndoa. Unakubaliana na hiyo?
Hapana.
Tunaona nataka kukubali.
Hizo vitu zenye anasema ati ushetani, mapepo umeleta kwa nyumba.
Hai, anaweza ona mi ni shetani, sijui mara nini.
Sio wewe yenye unaleta.
Unaweza ona hizo ni mashetani juu uko na madamu mwingine. Sasa unaona hizo vitu nakufanyia ni kama si za normal. Yeah.
So wewe kwa sababu yeye anasema kuna vitu unataka na yeye hawezi akakupatia. Umekuwa tu ukikaa hivyo kwa sababu yeye he's saying he has been committed here, amekuwa akienda huku na huko ndo wamekuwa wakifanya mapenzi yao. Na wewe je?
Mi niko tu hivi.
Okay.
Yes.
Uko tu hivyo peke yako.
Yeah.
Umekuwa tu amekuwa akikustarve na unamuhitaji.
Yeah. Yes.
Haujatoka nje ya ndoa, Haujafanya sijui ni 1 2 3 huko nje, umekuwa hapo and you have been loyal to him.
Yes.
So yeye aache hizo excuses, arudi nyumbani.
Yeah.
Na wewe unasema hautarudi nyumbani kwa sababu nyumbani kuna mapepo hakukaliki na mke wako kuna vitu ambazo anataka zenye wewe hautaweza kutimiza.
Nimesababisha mpaka ako bikira mwaka mmoja.
Hey. So It has been a while.
Lazima abadilike. Si ndio? We mtu anakupeleka kuzimuni tu ukiangalia, hata wewe utakubali? You can't accept.
Hizo videos alizokuonyesha uliziwatch?
Si ndio mara ya kwanza kwa sababu ya upendo nikasema Acha nivumilie tu.
Ukashtuka.
Ai, siku ya kwanza, ya pili, ai. Sasa the more unaochi ya kwanza ikiwa kidogo, analeta ya juu kidogo. Ai. Nikaona siku nyingine kamuvi amekaleta bwana. Wamefunga mwanadada vibaya. Mpaka hata machozi yananitoka. Sasa nimemshikilia tu kwa furaha kama mke. Lakini niko nahurumia mwenye ako kwa video.
Na yeye anataka umfunge kama kwa video.
Kama huyo. Ah, nikasema hapana.
Hizo ndo vitu unataka?
Nataka tu ya normal tu.
Okay.
Ah, ya normal ya amesema pengine ndio kurekebisha ati moyo wangu.
Na sasa Okay.
Mimi mpaka alete proof 600. Ni ujue kwamba atabadilika. Bure mimi hapana. I'm serious.
Alright. So sasa because pia nasikia imekuwa while tangu nyinyi watu mkuwe katika mapenzi yenu ambayo kama mke na mume ni kitu yenye Mungu alisema, si ndio?
Yes.
Sasa wewe umekuwa ukipata wapi? Kwa sababu yeye amekuwa akipata huku, wewe umekuwa ukipata anywhere?
No.
No.
Yes.
Okay, producer nataka utanisaidia na simu yake because we want to help. We want the relationship or the marriage to continue. Si ni kweli? Na lazima tujue shida inaanza wapi. Sasa mam, nataka wewe unifungulie simu.
Lazima anadanganya pia. Unakaaje mwaka moja na nusu? Hakuna.
Na wewe kama hutaki mke ni useme mapema.
Kwani hata ng'ombe hata wanyama pia si wanako
Hawezi tu unakaa hivyo na msichana wa watu. You know?
I know.
Umekaa tu hivyo na msichana wa watu na haumpatii mapenzi anayotaka. Nitaanza polepole. Nikikuuliza unaniambia hawa ni kina nani? I'll start with your call logs. Haya, kuko na mtu hapa hivi anaitwa Mama Ann. Mama Ann ni nani?
Huyo ni best yangu tu.
Okay.
Yeah.
Naona kuko na mam, huyo ni mzazi wako?
Yeah.
Okay. Kuna mtu anajiita Violet, huyo ni nani?
Best.
Okay. Kuna mtu anajiita Roni, Roni ni nani?
Roni neighbor wetu.
Neighbor wenyu?
Yeah.
Okay. So mzee pia anamjua huyo Roni?
Yes.
Okay.
Ni pengine anaitwa jina lingine.
Kwani wewe hujui neighbors wako?
Na wajua lakini sina time ya kukaa kwa plot.
Okay, sawa.
Najua tu sura, majina ndio najua vizuri.
Ah. Haya, naona hapa hivi kuko na sis, naona kuko na bro. You talk to your family a lot?
Yeah.
Okay. Mr. Kim, huyo ni nani?
Huyo pia ni neighbor.
Okay. Nitaenda kwa messages. Nione unaongea na kina nani. Safaricom, M-Pesa, Airtel. You attempted to call me. Self Balance, Kenya Power, M-Shwari. Kuna mtu hapo anakutext, thank you sana nimepata. Your sis, I tried to call you. Bro, I'll go to your WhatsApp. Naona uko na locked chats. Yes. Naomba utufungulie hapo because that's where I want to go. Open the locked chats. Open. Niwekee pattern please. Okay. Sawa sawa. Haya mzee. Kwa locked chats kuna mtu mmoja hapo Ambaye ameseviwa Roni. Uliniambia ati Roni ni nani?
Roni ni neighbor wetu.
Okay.
Yeah.
I will show you the picture. Uniambie kama unamjua. Umesema unawajua tu kwa majina. Huyo ndio Roni.
Ai.
Ni neighbor wenyu?
Huyu si Roni mwenye najua huyu.
Neighbor wenyu anaitwa nani? Because ananiambia huyu ni neighbor wenyu Roni. Na wewe si unasema unajua neighbors wako ama hujui neighbors wako?
Sinawajua. Sasa ni Roni yuko.
Sasa huyu amewekwa kwa locked chats na wanaongea huku. Naona wanatumiana ma love emojis, ma cucumbers. I'm going to read some of their messages. Kwa nini huyu umemlock huko? Kwa nini una lock neighbor?
Ni neighbor tu, ni is my best friend, so niliamua tu kumweka huko.
He's your best friend.
Yeah.
Neighbor wako ni best friend yako?
Yes.
Na mzee anamjua?
Yeah.
Na kwa nini anaona anasema ni kama hamjui?
Anamjua, ni kupretend, ana pretend.
Okay.
Yeah.
Okay, because it is a young man. Aya.
Pengine nione hiyo picha tena vizuri.
Ndio hiyo picha.
Hiyo najua hiyo.
Hiyo unajua? Unamjua? Ni neighbor wako?
Huyo ni neighbor wangu huyo.
Sawa. Sasa nataka niwasome some of the conversations wamekuwa wakiongea. Yeye ana text mke wako, anamwambia hey baby girl. Mke wako anasema hi true sweetie. Kijana anajibu anasema today I'm around, you can pass by. Msichana hapa akajibu akasema nikuje na handcuffs ama strap-on. Kijana akamjibu akasema today I have a lot of energy, let us strap on ni kudemolish. Msichana hapa akasema good coming. Strap-on ni ya nini?
Niliwaambia.
Hey.
Niliwaambia hayo maneno.
Sasa uko surprised? Aje sasa?
Vitu yenyewe ndio hiyo sasa, straponi ya mapepo ingine tena.
Na si mko na yeye, mbona uko na wivu?
Na venye ulikuwa busy kunitusi hapo ukiniita malaya.
Nimekuwa hiyo muda yote nikiteseka. Ha?
Endelea, endelea madam, soma.
Kuna conversations hapa. Huyu kijana Roni ana text mke wako, anamuuliza hey babe, ulienjoy the hot candles on your boobies?
Oh, ja. Paka wanachomana. Na moto.
Okay? Akajibu akasema yeah, hiyo ndo ilikuwa the highlight of my day. Kijana akamtext akamwambia whenever you feel like exploring, I'm right here for you. I enjoy doing things to your body. Msichana akajibu akasema I always feel satisfied after nimekuwa na wewe. Kijana akasema next time tunafaa turudie ile ya spanking you na zile whips. Niliona you loved it a lot.
Naona ya viboko chana. He.
Msichana akasema yeah, sawa, we can also have your girlfriend over kama atataka. Kijana akamjibu akasema of course anajua what we do and she is okay kutujoin. She is into this BDSM thing as well. Huyu akasema nini? Sawa, mkipangana mtanishow.
Nimekuwa nikifanya hivi zote juu yake. Yes. Juu ana time yangu, mnataka nifanye? Sasa nikipata mwenye
Ya BDSM na kupigana mijeledi kwa nyumba.
atanifanya hizo vitu zote, mbona ning'ang'ane na wewe? Mbona ning'ang'ane na wewe? Ha?
Mimi hiyo Hata hiyo sasa Yenye nimesikia hiyo.
Si ulipata mwingine? mimi nikatafuta.
Hai. You know a man can have even two or three. Hiyo haina shida.
Nani amesema?
Mwanamke aina gani anafanya vitu kama ati ya kwa ndoa?
Okay, sasa mimi nikae tu kwa nyumba nikikungoja, ha?
Ai. Huyu aende tu, aende.
Niende wapi?
Aende.
Hakuna mali naenda.
Vitu kama hiyo unafanya kwa nyumba ya nani?
Nikienda wewe pia unaenda.
Kwa nyumba ya nani? Mimi mwenye nashughulika na kila kitu na unaleta mambo kama tena kwa neighbor wangu. Hasira imepanda mpaka hata kukaa imekuwa vigumu.
Si ulikataa
Hey, hiyo haiwezekani.
Si ulikataa kuomba msamaha? Hata mimi siombi sasa.
Hiyo haiwezekani. Yako hiyo ndio sasa too much.
Sasa mimi si mtu.
Kwani hiyo mlikuwa mnacheza filamu ama mlikuwa mnafanya nini?
Ah.
Haya, haikuna kitu kama hiyo.
Sasa because ona kama hapa naona wanatumiana, huyu anatumia this Ronnie picture, okay? This is a picture of a lady amevaa zile leather clothing, ameshika whip, okay? Na amevaa heels. Anamwambia I need a suit like that. Ronnie akamwambia I can get it for you. Akamwambia please do. Okay? Sasa nikuulize, hizi vitu wewe unazioda ndio utumie na Ronnie?
No.
Sema ukweli, mimi sio singetumia hiyo. Sema ukweli. Na mimi namheshimu kama mke wangu, kuna mahali huwa siendi.
Hakuna mambo naheshimu hapo.
Kumbe ameficha vitu vingine vyenye mimi sijui.
Na wewe unafanya gani?
Kuna siku niliguza back naona kitu kama pembe. Nikasema ah, hii ni my wife, sioni kama naweza ingilia mambo yake. Kumbe ndio hivi vitu anaficha huko.
Pembe sasa ni ya nini? Hebu tuambie. Pembe inafanya ni pembe ni ya kufanya nini? Because I can see here hizi ni ma links, wanatumiana huku ma links.
Imagine.
Na hizi links ni za kuingia kwa sites.
Tena wanaficha, wanalock. Tafadhali yangu yenye alibahatika akaiona nani ukweli alijua.
Oh, ilikuwa ukweli. Hata yangu ni ukweli.
Lakini
Juu nikataa ukaenda kwa mwingine, sasa mimi nikaamua kutafuta mwingine.
sema ukweli, mimi sikukataa, nilikataa tabia zenye ulikuwa umezileta kwangu.
Tabia gani?
Unaniletea mambo ya mapepo kwangu.
Tabia gani? Hizo tabia ulianza kuzoea kitambo.
Hey.
Si sahi, umesikia?
Sema ukweli, tukioana nilikuwa na mtu mimi.
Ulikuwa na nani?
A very polite man.
Kwani mimi nilikuzaa? Na unaniambia mambo na unakuwa na kukuwa na mtu.
Mambo ya mapembe na sijui ma whips, sijui manini kwa nyumba, mabie, sijui what hiyo yote. Vocabulary yote tunaleta ati ni sex ya ndoa. Ah, that one I can't do.
Haina shida, si nimepata mtu wa kunifanyia.
I can't condone that.
Wewe endelea na huyo.
Mimi hata amenikataa niko tu sawa.
So wewe hizi ndio vitu ambazo wewe hauwezi taka kwako.
Hivyo ndio vitu sikuwa nataka, na kwa sababu pia Christine ameona ninaharibu ndoa yangu, wacha nikae hivyo basi. Lakini Christine, hata unikatae, mimi roho yangu iko kwako, mimi sina otherwise. Hata wewe mwenyewe usiongee kwanza, wewe mwenyewe umesikia vitu vyenye anafanya, hata huyo mtu angekufanyia ungekubali? Can you speak from your heart?
Mimi chenye umenikasirisha nacho huku niambia uko na bibi.
Lakini wacha tukubaliane sasa, useme ukweli mwenzako chenye anafanya.
Ungeniambia. Ni ukweli, hata vile alikuwa ananitusi malaya, hata yeye ndiye anakaa ndiye hata ndiye mbaya zaidi.
Huyu sasa hata si malaya, huyu sasa sijui anaitwa nini.
But hiyo ni drama yenu, hiyo ni mambo yenu ya kifamilia. Mtakaa chini kama mtaresolve, mjue ni aje, kama mtarudiana ama msameheane.
Tumekaa chini tumechoka.
But me, the relationship between me and you, it's over. I can't.
So hata utaninyoa tena?
Ah, ah, sitaki drama. Wewe ukikuja kuja kikazi, But mambo hiyo ingine relationship yenye tulikuwa nayo, mimi sitaki story zako sasa.
Usiponinyoa nitakaa hivyo na nywele miaka yote. Sipeleki kichwa yangu mtu mwingine. That best service you are offering to me, I cannot go to any barber again. I can't.
Handle your dramas at home.
Kwangu hakuna drama. Drama anayeleta drama umemuona.
And tame your wife.
Ye, huyu ndio Starling.
Ulianza?
Ukisikia kama utakubaliana na mambo yenye anataka?
Nani alianza hizo madrama kama si wewe?
Mtu mwenye alileta mambo ya whips kwa nyumba na hiyo bi sijui nani hiyo, si ni wewe?
Tulianza kitambo.
Mimi sikuwa nafanya hiyo.
Mlikuwa mnafanya kitambo.
Si ndio?
Sikuwa nafanya vitu kama mimi nilikataa hizo, that's why ananiwekea hiyo.
Tulianza kitambo na yeye. Sasa vile alipata huyu akaanza kukuringa, sijui mara oh apendi hizo, sijui mara nini. Ikabidi nitafute mwingine.
Mijeledi, ukweli ukichapwa mijeledi na acha max. Ukifungua yeye utaona max, mimi haiko. Sasa ndiye niambie alinichapa siku gani nikamchapa. So kumbe Roni ndiye
Kama hiyo ndo inamfanya anahisi ako satisfied, kwa nini wewe hautaki?
kumbe Roni ndiye alikuwa anamchapa. Nilikuwa nashangaa kwa nini my wife is having nowadays speeded bumps.
Hizo za tururu, hizo za barabara. Amechapa, amechapa. Mimi nashangaa what is happening? Ananiambia vile huwa anabeba maji, unajua vile alikuja huku akaanza kubeba maji kama wa huku mgongoni. Akasema mume wangu wajua nini hizo ni jerrycan, hiyo mitungi vile nabeba na pia vile nafunga kitu kwa shingo. Kumbe hapana, mmejionea kwa messages.
Sasa zangu ndio worse.
Viboko bana.
Ha?
So you're not ashamed of admitting you are like this?
Hapana. Na yeye mi nime hizi zote nimefanya sababu yake.
Okay.
Yes.
Hakuna hii vitu ulifanya vyenye mimi nilikataa ndio ukapelekea Roni.
Nimevumilia ya kutosha.
Unaenda ati mabarubaru wenye wanajua kuchapana mijeledi.
Kumbe navumilia mwenye ako kwa ndoa ingine. Eh?
Huko si hatuko kwa ndoa.
So wewe ulikuwa unataka ufanye hizi vitu na mume wako?
Si ndio?
Huko nilienda tu refugee.
Akakataa.
Akakataa.
So you uka find someone else.
Yes, nikapata mwenye anazipenda.
Tukitoka hapo uende na Roni. Bure hiyo boma mtaona leo.
Haina shida, tutaenda.
Na uhakikishe sijui utatumia mbinu gani because I'm taking this phone, you will not leave it with it from here.
Ya Roni atanibuyia ingine.
Ajue vile atatoka na hapo cause leo ni kuna radi itatokea hapo. Mnafanya vitu kama hiyo ya nini kwa boma?
So unaendanga kwa Roni mnafanya hizo vitu?
Naenda. Yes.
Na uko na mzee?
Sie pia kuna mwingine. Sasa mi ndio naumia.
Okay.
Yeah.
So amekuacha, amekuneglect na ulishamwambia hivi ndo unataka mambo yako ikue.
Mimi siku neglect.
Akakataa.
Mimi nilineglect mambo yake yale alitaka nifanye. Na
Kama ni wewe ungekuwa unataka hiyo mambo, ungetarajia yeye akubali?
The way I look like this, can I just need such like things? Hata ukiniangalia kwa uzuri, unichunguze tu vizuri, mimi naweza fanya vitu kama hivi?
Sasa Sasa unaona ukianza kuongea hivyo ni kama unamjudge.
Thank you.
Mimi siwezi fanya vitu kama hivyo.
You are judging her for what she loves and what she enjoys.
I'm not judging her.
And she was open with you akakwambia babe, hivi ndo vitu nataka. Kuna kuanga na
Anafanya hivyo kwa sababu
Na nimemwambia mara mingi, hata si mara moja, na anajua.
compromise.
Yale yalimharibu wakati alianza kujiexpose kwa mambo mapya ya mitandao, ndio ikaanza kuleta hii shida na hakujua consequences zake itakuwa nini, si ndio? Sasa akaanza kuharibu ndoa bila kujua.
Na wewe ukaamua kutoka.
Hata kutoka hiyo kufika huko, natumai kuna forces zingine zilinipeleka because wakati uko kwa stress huku na kuna mahali penye unaweza tulia, unaweza jipata hata we umeenda. Na sasa imagine mahali pa kutulia na kutulia kumenitoroka.
Okay.
Now what should I do?
Now let's finalize this thing, okay?
Yes.
Mnataka aje na hii ndoa yenyu? Kwa sababu wewe umeshatoka nje ya ndoa, wewe pia tunaona umetoka nje ya ndoa, ni kama you want two different things. Na tunajua vizuri sana your intimacy is the glue of this relationship. Si ni kweli? Mume na mke katika ndoa lazima kukuwa na hiyo intimacy kusolidify your union. Sasa mnataka kuendelea aje?
Na vile watoto wetu Mungu amebariki ni werevu. Sasa sijui hata mimi na roho yangu hata haitaki.
Yeah, aseme juu yeye ndiye alianza hiyo mambo ya ujinga.
Sasa sijui itakuwaje.
Wewe unataka kuendelea na yeye?
Mi hata mi roho imekaa branches.
Okay.
I don't know what I will do. Because mambo yamekuwa mazito kuliko moyo
Wewe unataka kuendelea na yeye?
Yes.
wangu.
Nataka na lakini kama hataki pia aende. Yes.
Okay. Do you think mnaweza mkaketi chini mudiscuss ujue kitu yenye utaallow itendeke katika mapenzi yenyu na kitu yenye yeye ataallow happen katika mapenzi yenyu? You can start there pole pole. Si ni kweli? Ama unaona aje mzee?
Nyinyi mjawahi ona machozi ya mwanaume. Yale nafikiria nawezalia hapa sasa hivi.
Machozi ya mwanaume inakonga green.
Wewe sema green tu.
Mimi sasa kama hamtaki kukaa mu solve mambo yenyu, I'm going to leave it at that. Wewe utajua kama utarudi ung'ang'ane huku na Christine, but kumbukeni mko na watoto pale, maisha yenyu na mapenzi yenyu imekuwa iko sawa. Vitu zingine
Kama ataomba msamaha arudi, tukae chini tuongee, tuone vile watu wetu watasoma.
Yeah.
It's okay. Lakini kama hataki-
Sasa niombe msamaha waende wanichape viboko kwa nyumba.
Hautaki hiyo.
Kama hataki, basi tembeza kubwa kubwa ukienda kwa Christine.
Sasa nitatembezaje kubwa kutoka kwangu na mimi ndio ni mwenye boma?
Me, I'm going to cut this there, Angel. You on your questions to answer. That's been it from me. And as always, giving up shall never be an option.
Mchezo hiyo.
Bye.